Habari watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea, kuna baadhi ya watu wana hivi vijimambo. Kusema kweli sio vijimambo vizuri hivi wanavyovifanya. Utakuta mtu anatoka huko na shida zake, anaenda kumuelezea shoga yake, anaenda kumuelezea ndugu wake. Anaambia bwana, mimi nina shida, nisaidie, nikopesha hata hela kiasi fulani. Yule mtu anamkopesha ile hela. Kishamkopesha ile hela, kisha anyanyuka tu pale, yule mtu anaanza kwenda kumtangaza. Mtu fulani leo kaja kwangu, kaja kunikopa hela, leo hana hata hela, kaja kunikopa hela. Kusema kweli vijimambo sio vijimambo vizuri kwa baadhi ya watu wenye vijimambo kama hivi, sio vitabia vizuri. Kumbuka mtu anapokuja kuambia leo ana shida, muelewe huyo mtu huyo siku ana shida. Sasa mwenyewe kafanya siri. Kwa nini wewe ukamtolee siri kwa watu wengine? Na utakuta muda mwingine basi mtu kama huyo, tena mtu kama huyo anakuwa na sifa. Utakuta watu wengine pale hata ongei naye yule mtu. Unaenda kumwambia mambo kama hayo, unaenda kukaa pale na watu kibao, unaweza kumwambia leo kajifuata, hana hata hela leo. Kaja kuniazima mimi hela, mimi ndo nimempa hela, ndo maisha yake leo yameenda bila mimi leo yule hata sijui ingekuwaje. Pale ukiangalia pale kuna mtu kagombana naye yule mtu. Hivi unavyofikiria inakuwaje? Ndio mwisho wa siku sasa yule mtu anakuwa anajua na usome mbaya yako ajue udhaifu wako au ajue kitu chako. Ndio mwisho wa siku anapita anaanza kumpigia pigia mafumbo kutokana na nani? Na wewe. Wewe kama mtu umeamua kumsaidia basi msaidie. So umeamua kumsaidia ili mradi baadaye ukamtangaze kwa watu. So kwa hiyo vijimambo sio vijimambo vizuri. Kuna baadhi ya watu wana vijimambo tena sana sana. Kama hutaki basi mwambie tu mimi sitaki, kuliko unamsaidia kutoka pale unaenda unamtangaza. Kusema kwa sababu mambo vizuri. Hata sijui ndio mnakopo vifua hamna, sio ndio makompresa mabovu, hata mueleweki. Kusema kwa muwe mna vifua, Mtu mpaka anapotoka kwake anakuja kueleza matatizo yake, cha kwanza akakuheshimu. Cha pili, yani ujue mtu mpaka kueleza matatizo yako, msikilize. Kumbuka hata leo yeye, kesho wewe, hata wewe utamfuata fanyaje? Ipo siku utamfuata na kumsaidia. Shida ipo kwa mtu mmoja, ipo kwa kila mtu. Sababu pale yeye anapokufuata yeye anakuja kukopesha ile hela, anakuja kukopa ile hela. Kumbuka wewe unapomkopesha yule mtu pale unawekeza. Hata wewe pia ipo siku utakuwa na shida, utamfuata yule mtu na yeye atakusaidia kwa sababu atakumbuka nini? Atakumbuka fadhila yako. Sababu alikuwa akipata matatizo anakimbilia kwako unamsaidia. Hata wewe pia ipo siku utakuwa na matatizo atakimbilia kwako atakusaidia. Kwa hiyo na yeye akusaidia akutangaze kama wewe. Kusema kweli vijimambo unakuwa sio vijimambo vizuri kabisa, sio vijimambo vizuri. Tena kuna baadhi hivi vitabia wapo wanaume hadi wanawake. Yaani unakuta mwanaume kabisa anafuata mwanaume mwenzie. Maana mwanaume anamwambia sio anakaba, sio anaume sasa hivi. Kuna baadhi makaba hata hawana. Yaani unafuata kabisa rafiki yako kabisa, unafuata rafiki yangu mimi hapa sielewi. Tena mnamuta kabisa pembeni wawili. Da, rafiki yangu hapa nipo sielewi. Kule nyumbani leo sileta mke wangu namwachia hela, namwachia hela gani leo sina hata hela rafiki yangu. Nikopesha hata 10,000 hapa mimi nikienda kazini kesho tu nakupa. Kweli anampa yule rafiki yake. Ameitana pembeni. Yule rafiki yake akishampa mgongo tu, akiingia ndani anaanza kumhadisia mkewe. Akati yule mtu kafanya siri. Sasa pale alipokuja kafanya siri yule mtu. Alipomkuta mkeo pale kamuuliza mume wako yuko wapi, yuko wapi, ana maongezi naye, njoo pembeni tuongee. Kwa hiyo angetaka ajue hata yule mkeo pale angeongea mbele ya mkeo. Kakuita pembeni inamaanisha siri ya kwako wewe na yeye na yule rafiki yako, kwa nini usimfichie siri yake? Unaanza pale na kumwambia mke, unaanza tena, alikuja kunikopa hela, leo ana hela leo, unamhadisia pale yule mkeo. Kusema kweli na vijimama kwa sio mambo vizuri. Kumbuka yule mwanamke. Tena kama anaishi majirani, yule mwanamke naye pia ndo anabeba na kumfuata shoga yake. Yule mume kaja kumwomba hela mume wangu. Umeona? Kusema kweli vijimambo inakuwa sio vijimambo vizuri. Kuna baadhi ya watu wana vijimambo kama hivi, sio vijimambo vizuri. Hebu mfichie siri kwanza mwenzako. Yaani mna vitabia hivi vingi sana. Utakuta mwingine kabisa, unajua huyu rafiki yangu, siri yake siri yangu. Unatoka kwako sasa unafunga safari hata leo mimi leo sielewi, unaenda kabisa kwa rafiki yako, bwana rafiki yangu mimi leo sielewi. Hapa wewe fanya mpango vyovyote, si mchana tu ule mimi sina hata hela. Hamna shida rafiki yangu hapa. Tapika pale ugali mtakula vizuri. Ila kumbuka tu utatangazwa. Yaani pale unamaliza vizuri, hapo bwana rafiki yangu nakushukuru sana sio nini, unaondoka. Ukishaondoka pale anaanza nani anampigia rafiki yake mwingine sasa. Halo, Rafiki yako leo kaja hata elewi kula yenyewe kaja kala kwangu mchana leo. So kwa hivi mambo kwa sio mambo vizuri. Yaani kila mtu sana kwa anajua, Acheni sasa tuweke ndo mna sifa, sio nini, kusema kweli vijimambo sio vijimambo vizuri. Acheni vijimambo, kuna baadhi ya watu na kuna wengine hata wakikusaidia utakuta mtu mwenzake anaumwa, utakuta akaenda pale hospitali, ah, bwana rafiki yangu shika hela hii hapa. Akishatoka pale, nilienda hospitali hivyo na kumwangalia pale, unajua nikamwachia 20,000. Hasa unamtangazia nani? Au unapomwambia pale wewe wale watu ndio wakuonaje, kuona wewe wema sana au wakuonaje? So kweli vijimambo acheni baadhi ya watu. Sio vijimambo vizuri. Yaani mtu ukimsaidia tu, na sio mwingine kumsaidia hela. Mwingine hata akienda tu pale kwake kamkuta rafiki yake anaumwa, akimkorogea uji pale, kampikia rafiki yangu kula, kishatoka tu pale. Nimeenda nimemkuta hata yani yupo hoi, hajiwezi kwa chochote. Ndio mimi nimemsaidia saidia pale, ndio nimemwacha sasa hivi kidogo yupo vizuri, Kwani mpaka uhadisie watu? Kwani wewe huwezi kufanya kitu bila kumhadisia mtu? Huwezi kufanya kitu bila kumhadisia mtu? Yaani sasa hadi kuna baadhi ya watu wanakuwa wanakujua. Yaani ukishaanza na hizo story wanaanza kukonyezana, kaanza huyu, kaanza huyu. Utakuta mtu mwingine anaanza, kwenye shughuli yake yule, mimi nimemchangia mchango mkubwa sana pale. Mimi pale, bila mimi yule isingefika vile pale. Yaani hata kama usingemchangia kuna mwingine angetokea angemchangia vile vile. Mwe mna vifua, kuna watu wanasaidia. Sio wewe unasaidia vidogo, kuna watu wanasaidia vitu vikubwa na wana vifua. Ila nyie sasa mna sifa tena mpaka mna sifa tena. Sasa mwisho wa siku utakuta yeye anakuja yule mtu anakuomba hela kisiri tu rafiki yake. Bwana rafiki yangu yaishia hapa bwana, nifichie siri yangu. Hamna shida rafiki yangu, mimi unajua mimi siri yako siri yangu. Anaondoka kuondoka, mwisho wa siku zile habari anasikia kwa mtu mwingine. Hivi fikiria yule mtu anajisikiaje? Anajisikia vibaya. Kakufuata siri. Alafu sasa mtu mwingine utakuta anakuja kusikia zile habari, yule mtu yeye kashagombana naye. Utakuta anambia mtu wenyewe leo wenyewe mtakumba mtu fulani hela. Anajisikia vibaya yule mtu. Hivi mambo jamani, acheni baadhi ya watu. Nyinyi wanaume hadi wanawake, acheni hivi mambo. Tena ukutana na wake wengine hata ukienda kumwazima nguo. Wewe nenda tumfuate shoga yako pale. Shoga yangu kuna siku ulivaa lako fulani nimelipenda, hebu niazime kwanza. Akishalivaa ile nguo ile. Hey. Leo alikuja kuniazima viatu. Leo alikuja kuniazima nini? Hamna jamani, mwe mna vifua, mwe mna siri. Hasa unapomtangazia vile ndo nini? Kwa sababu unapomwambia mtu tena sasa mtu akuja kuazima nguo, unakuja pale alikuja kuniazima nguo, sasa hadi watu wanaanza ile nguo je kaazima. Kweli. Hivi jamaa unakuwa sio mambo vizuri. Hata yule mtu akisikia anakuwa anajisikia vibaya, kakufuata mwenye shoga yake. Mmefanya nyewe siri. Leo mwisho wa siku siri yenyewe sasa unakuja unaitoa. Jamani, baadhi ya watu wenye mambo kama hivi, acheni, sio mambo vizuri. Yaani mpo wengi sana, sio mambo vizuri. Yaani kuna watu, kuna baadhi ya watu, sio wote, wakikusaidia, yaani uvumilie tu na yote. Na kuna mtu mwingine kabisa anajua kabisa rafiki yangu huyu kifua hata hana. Naenda kumwomba shida na anajua kabisa muda wote saa yote mambo yangu yapo hadharani. Kusema kweli vijimambo sio vimambo vizuri, acheni vitabia. Sio vitabia vizuri. Kumbuka leo kuja kukuazima wewe, hata wewe kesho utamfuata yule rafiki yako ukaenda kumwazima. Sasa unapokuja pale unapomtangazia kwa watu, ndo nini? Ndo upate sifa, uonekane wewe msalia mwema sana au uonekanaje? Au uonekane wewe baba huruma sana. Kusema kweli vijimambo sio vijimambo vizuri. Acheni jamani, baadhi ya watu mwe mna vifua, mwe mna siri. Kumbuka mpaka mtu anapokufuata anakuja kuelezea matatizo yake, basi mfichie siri yake. Ila wewe sasa ndio unaanza pale kumtangazia. Yaani akikupa mgongo tena dakika mbili mtu kama huyo. Yaani wapo sana kumtaani kwetu. Yaani watu kama hao wewe mfuate mwazime chochote tu pale. Dakika mbili tu akishaondoka, watu wote wanajua pale kama ulienda pale uliazima kitu fulani, Sasa kusema kweli vijimambo kwa sio vimambo vizuri. Sio vimambo kwa vizuri kabisa. Acheni baadhi ya watu wenye tabia kama hizi. Mwache vitabia. Tena muache. Na nyinyi asilimia kubwa ni wanaume, acheni tabia. Wanawake wote acheni tabia. Sio tabia nzuri kusema kweli. Mwe jamani mna siri. Mwingine hata yaani hata umfuate hivi, shogangu, yani hapa nipo naunga, nisaidie hata mboga. Basi atatangaza hadi hiyo mboga, yani hadi mboga atatangaza. Alikuja leo aliniomba mimi mboga. Nimempa pale ndo kala na wanaye, Kusema kweli vijimambo na kwa sio vimambo vizuri. Acheni baadhi ya watu. Mwache vitabia, sio vitabia vizuri. Mtu akikufuata kwa ajili ya matatizo yake, basi Mnanilie mfichie siri zake. Sio ndo unaanza pale unamtangazia tangazia pale mtaani, basi yani kila mtu anajua. Au mwingine sasa utakuta anakuja pale na mwazima rafiki yake, rafiki yangu nisaidie na shida kiasi fulani au 30,000 na shida nayo. Poa, anamwazima ile, akishamwazima ile akishaondoka anakaa na watu. Alikuja alinikopa hela toka wiki iliyoisha mpaka leo hataki kurudisha hela yangu. Sasa unapomhadisia yule mtu ndo afanyaje? Ndo amfuate akamwambie kama kule mwenyewe anakuambia hujamrudishia hela yake, au wewe kama hajakuletea hela yako huyo mtu basi bado hajapata. Akipata atafanyaje? Atakuletea. Au unamfuata rafiki yangu, bwana vipi, bwana kimya, eh? Atakwambia. Na mwingine kabisa anamfuata kabisa rafiki yake, bwana rafiki yangu mimi nakumbuka kweli una deni kwako, ila bado sijapata, nivumilie. Hamna shida, mimi hamna shida rafiki yangu, mimi lako langu mimi siku yote tu ukipata utaniletea hiyo hela. Kumbe na lolote pale. Wewe unapokuambia siku yote unakaa tena uko bichwa kubwa, unasema rafiki yangu yule yupo pisi, hana pisi yoyote. Yaani hapo ushatangaza kama marafiki zenu watu wote wanajua kama una dawa kiasi fulani na hela na ule mtu. Yaani vile anapokuambia sijui hana shida usiwaze, hana lolote. Kuna baadhi ya watu kweli ukuta mtu akikopesha kwamba hana shida kweli hamna shida. Ila kuna mwingine anakuambia hamna shida, kuwa makini. Kuwa makini na binadamu. Binadamu sio kila anakuchekea anakupenda. Kuna wengine anakuchekea tu ndio hivyo. Machoni muone anajua mwenyewe. Kwa hiyo binadamu ndio hapo hivyo. Sasa utakuta pale sana rafiki yangu ana shida yule kaniambia siku yote nikipata nitampelekea ile hela. Kumbe mwenzako amekwambia vile, akishatoka pale anaanza na mdai hela yangu kunilipa hataki. Akati mshaongea vizuri na ushamfuata kwake, ukamwelekeza kabisa kila kitu. Bwana mimi rafiki yangu mambo yangu yamebana. Ila nivumilie vumilie siku fulani nitakupa hela. Mmeongea kila kitu mshampanga. Akitoka pale enda kukaa tena nyingine kijiweni kabisa, kuta mvulana kabisa kakaa mkaka tu mkubwa. Kakaa pale anaanza. Na nini unadai hela yangu hataki kurudishia mpaka leo. Sasa ndo nini? So kwa hiyo mambo kwa sio mambo vizuri. Acheni baadhi ya watu hivi mambo. Hajapata, akipata atakurudishia. Na hata kama akakukopa akakuchelewesha kuleta hela yako, basi siwe chanzo kwa kuambia watu wengine pembeni, eh? Usifikirie kila mtu watu wote anacheka nao, wengine anacheki nao. Sasa unakwenda pale kijiweni unaanza kumwambia maneno kama yale. Yeye akifika pale kwa marafiki zake anapiga story, anacheka nini? Kumbe story zake zote pale watu wanazo. Wanajua kabisa kama anadaiwa, eh. Kusema kweli vijimambo kwa sio mambo vizuri jamani. Baadhi ya watu acheni. Kama ndo mna sifa, acheni hivi tabia, muwe mnavifua jamani, acheni baadhi ya watu. Na kuna wengine maana sasa hivi wasema baba, sio nifuate mtu mzima na nifikia siri, sio watu wazima sasa hivi. Yaani watu wazima sasa hivi, hey, bwana hata mfuate kijana mwenzio atakufikia hata hiyo siri yako. Unamfuata kabisa mtu mzima, aje huyu mtu mzima nikimuelezea matatizo yangu atanifikia siri, hamna lolote. Unamfuata hata mtu mzima na ndevu zake na mvi zake. Unamfuata baba, mimi nina shida kiasi fulani kiasi fulani, anakupa ile. Akishatoka pale anaanza. Sasa mimi na uzee huu anakuja ananikopa hela na uzee huu kweli? Basi usingempa. Kumbe unajijua wewe mzee na una hela, usingempa. Sasa ulimpia nini? Eh? Anajua kabisa mimi mzee nimekaa ni vijana sasa hivi bwana. Eti yeye kijana anakuja kunikopa, anakuja kunikopesha, anakuja kunikopa hela mimi mzee. Eh? Kakukopa, kaja kukopa, haja kuforce. Kaja kwambia nisaidie. Wazee sasa hivi mna nyumba zenu, mna kodi, mnasubiria, mna mafremu, eh? Kwani ndo mzee anakuwa na hela? Kuna wazee wengine wana hela. Eh? Anakuja na kukopa. Akishakuja kukopa pale, unaanza. Kaja kunikopa panipo, mimi mwenyewe mzee, sina hela, panipo tu nipo nyumbani, anakuja ananikopa mimi hela, sasa mimi hela jamani natoa wapi? Nikampa tu mradi nisipate ubaya, huo uongo. Yaani pale kwa hadithi ya vile asipate ubaya na lolote, yaani ile kwa hadithi ya vile chanzo tu mradi upate habari kama nilimkopesha hela mtu fulani. Kwa sababu kama unajua kitu huna, unampaje mtu kitu wewe huna? Hivi unaweza ukampa mtu kana 10,000, mtu kaja ni anakuambia nikopeshe 10,000, ukampa 10,000 ukabaki bila hela. Wewe unakuwa uongo. Kwa hiyo ukimpa mtu kitu ujue wewe unacho, huwezi ukampa mtu kitu ukabaki huna kitu. Kusema kweli vijimambo, acheni baadhi ya watu, acheni vijimambo. Jamani, tunafunga kipindi chetu, watazamaji wetu wa Sheikh Katoto TV, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.